Nimevaa nguo zinaonyesha ujasiri, alama ya ujasiri, lakini naongelea wasiwasi. Naogopa hata wataweza kuja kunivua hizi nguo. Lakini nilimwahidi Mungu kipindi cha kwanza kabisa nitamshukuru kwa yale aliyonitendea hivi karibuni. Sasa nitatoa ushuhuda wa kile kilichotokea na tutaongelea magonjwa ya wasiwasi. Wasiwasi ni hisia. Wasiwasi ni hisia Mungu ametuwekea kama njia ya mawasiliano. Ndio maana unapoona mtu amehuzunika, unahuzunika pamoja naye. Ukiona mtu ana furaha, unafurahi pamoja naye. Kama asubuhi pia tulikuwa tunaimba wimbo hapa miguuni pake Yesu, na tuliona wote tulijisikia kuinuliwa. Hiyo ni hisia, tulijisikia kuinuliwa. Tuliwasiliana na Mungu kwa kipindi kile, na wakati wa ibada kwa sehemu kubwa hisia zetu zinahusika. Hisia ni nzuri kwa maana ya kwamba zinatusaidia kwenye mazingira fulani fulani. Mfano kama mama, mtoto amechelewa kutoka shule, kwa vyovyote atapata wasiwasi ili achukue hatua sahihi. Labda ataulizia mtoto yuko wapi, amefika wapi na kadhalika, ili kuhakikisha usalama. Lakini saa ngapi tunasema wasiwasi ni tatizo? Ni pale ambapo unakuwepo kwa kiwango kikubwa, excessive, kwamba mtu anakuwa na hasira sana, uchungu sana, huzuni sana, wasiwasi sana, au iwapo ni kwa muda mwingi, constant, kila wakati mtu anakuwa na hasira na huzuni na wasiwasi, hiyo tunasema ni ugonjwa. Sasa kuna magonjwa mbalimbali ya wasiwasi. Tutajifunza zaidi magonjwa hayo na dalili zake na matibabu kwa kipindi kingine, lakini leo nilitaka kuzingatia kusemea aina moja ambayo na mimi niliponywa. Hata hapa kwa kweli, unajua leo nimejivua nguo kabisa, kwa sababu wagonjwa wangu wao wananiamini kabisa, wananiona nina maana, kumbe sina maana kabisa. Leo ndo watajua mimi mwenyewe kumbe nilikuwa mgonjwa, lakini nilisema ni lazima nitoe ushuhuda huu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sasa tukawa tumeenda kwenye kazi fulani, sehemu inaitwa Galilaya, na kwa kweli nilipata taarifa kama mwezi kabla, lakini cha ajabu ilikuwa ni kisiwani huko Galilaya. Sikufikiria kabisa kipindi chote, nikafanya maandalizi na kadhalika. Siku ya kusafiri ikafika, nikakimbizana, mambo yalikuwa mengi, kama masaa mawili nikasafiri, nikafika sehemu ile ambapo tunatakiwa kuvuka. Nilipofika nayaona maji, ndio nagundua he, kumbe tutavuka kwenye maji. Ndio akili imefunguka sasa. Sasa nilipofika pale, nimeshafika, hamna namna, watu wananisubiri. Ikabidi nikate tiketi niingie. Nilipoingia nikatafuta siti fulani hapo nyuma katikati ambako sioni maji huku wala huku, nikakaa. Sasa nilipokaa ndio tena nikakumbuka, naangalia hivi sioni mwisho wa maji, huoni mwisho, maji mengi kabisa. Sasa nikafikiria tena hivi, hata sikuulizia hiyo ni safari ya muda gani? Ndio nikamuuliza mama amekaa pembeni yangu, tuna muda gani hapa mpaka tufikie? Akasema mimi sijui. Kijana mwingine amekaa nyuma naye akasema hajui. Nikaona kijana mmoja anapita pita, ni mhudumu, nikamuuliza, akaniambia ni saa moja. Basi pale ndio nikakata tamaa, nikajua nimekwisha. Sasa nikamtumia message mume wangu, nikamwambia sasa tuko hapa tutavuka, mimi nakuaga kabisa, kwa sababu ukiwa na ugonjwa huo wasiwasi mmoja wapo, watu wana hofu ya kitu fulani, wengine wanaogopa nyoka mfano, wengine wanaogopa maji, wengine wanaogopa mende, buibui. Sasa mimi pia nilikuwa na ugonjwa huo, lakini nashangaa wale wenzangu, mtu anaogopa mende, buibui, eti mende anafanya nini jamani? Lakini mtu ndio anaogopa na anaweza kupata mshtuko wa moyo kabisa. Basi sasa nikamwambia mume wangu, mimi wazo langu lilikuwa kwamba kwa vyovyote nitakufa. Basi nikakaa pale, akanitia moyo kidogo, lakini nikaa nimekaa pale nikajitahidi kujituliza. Basi kwa kweli safari ile ilianza na ikaendelea.
Na kweli saa hilo zima lilipita, tukafika tulikofika. Kwa hiyo ukiona ugonjwa huo wa hofu na wasiwasi, ni wakati unasubiri lile jambo litokee au kile kitu kikiwa umekutana nacho, ndio unakuwa na hofu kubwa. Lakini baada ya pale, kama mimi kwa mfano sasa, baada ya safari tu tumeshuka tu, ile hofu inashuka kabisa, unakuwa kawaida kama mtu mwingine. Basi nikafika huko, nikashukuru Mungu, nikaona ni muujiza. Tukafanya tulichofanya. Hiyo ilikuwa jioni program mpaka usiku tukalala. Kesho yake tena ilikuwa ni siku ndefu, tukafanya hiyo kazi mpaka kwenye saa 6 usiku tukaingia tena kulala. Sasa siku ya pili tulipoingia kulala, nikakaa nikawa na tafakari kwenye saa 6 usiku, nikawa na tafakari, nikamwambia Mungu, sasa kweli tumekuja tunafanya hii kazi ni nzuri. Sasa hii theme ilikuwa inasema uso kwa uso na Yesu Galilaya. Uso kwa uso na Yesu Galilaya. Sasa ni bahati mbaya hizi picha zangu hazionekani huku. Okay. Sasa nikasema wakati sijaenda nilikuwa nimepania kabisa, walikuwa wametuma picha nzuri, bahati mbaya hazionekani hapo. Wameonyesha mazingira mazuri ya utulivu na nini. Basi na mimi nikawa nimepania, nikasema nikifika nitatuliza akili, pia nitafurahia mazingira hayo, lakini nitafanya kazi. Sasa hiyo siku ya kwanza tu kwa kweli hilo lengo lilitimia. Sasa usiku ule ndio nawaza, namwambia Mungu hili lengo moja limetimia, lakini hii ya pili, uso kwa uso na Yesu Galilaya. Tulikuwa tumetumia kitabu cha Luka. Na kitabu cha Luka unajua kimejaa matukio ya uponyaji. Nafikiri ni kwa sababu Luka mwenyewe ni daktari, ndio hayo alikuwa anayaona. Lakini pia anajaribu kujiweka kwenye viatu vya Luka kwamba nafikiri alikuwa anashangaa kwa nini aliandika. Kwa sababu alikuwa anashangaa kwamba katika hali ya kawaida, sayansi ya kawaida, tunajua ugonjwa huu utakuwa hivi, huyu mtu akiwa na hali hii atakufa. Lakini yeye akawa anashangaa Yesu alivyokuwa anaponya watu, anavunja ule utaratibu wa kawaida, sio vile kibinadamu tunavyojua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri Luka alikuwa anapata wakati mgumu sana mara nyingine kuoanisha hayo aliyokuwa anayajua yeye kabla, kama alivyofundishwa kama daktari, na kile alichokuwa anaona Yesu anafanya. Basi nikamwambia Mungu, uso kwa uso na Yesu Galilaya, umeponya watu na nini. Sasa mimi hii inanisaidiaje moja kwa moja? Nikataka kujua na mimi kwamba hii inanisaidiaje moja kwa moja, tutafanya tu hii kazi alafu ishie hapa. Basi nikatafakari kidogo, sikupata majibu, nikalala. Nilipolala kesho yake tena tukaamka tukafanya kazi. Ilikuwa siku ndefu, ilikuwa siku ya Ijumaa mpaka tena jioni tukawa tuna program mpaka kwenye saa 6 usiku tena tukaenda kulala. Tulipoenda kulala baada ya saa moja au mawili, nikaumwa sana tumbo. Nikaumwa sana tumbo. Sasa nilipoumwa usiku kucha nikahangaika mpaka kukakucha asubuhi. Nikamweleza pasta mapema kabisa hali yangu, lakini pia kwa vile nilikuwa na kipindi, basi Pasta Bulengela, Pasta Philip George wakaja wakawa na wasiwasi kabisa, wakahangaika. Pasta Koisi Steven wakawa wanahangaika, wakatafuta huduma ya kwanza, dawa, kwa sababu eneo lile hakuna huduma ya afya. Basi sasa wakawa wanafikiria itakuwaje, wakapata ufumbuzi wenyewe, wakasema itabidi nivuke kurudi Mwanza kwenda kwenye matibabu. Sasa shida ya pili ikaja, usafiri ni mchana tu saa 8. Hiyo ilikuwa ni asubuhi kwenye saa 1. Usafiri pantoni itapita saa 8 mchana. Sasa wakafikiria wenyewe, Mungu aliwaongoza, mimi najua ni Mungu kwa hichi nitakachosema. Wakasema itabidi wakodi boti. Sasa waliposema boti, eti wewe ukisikia boti unapata akili, unapata wazo gani? Mimi niliposikia boti nikajua ni kitu kimefunikwa, nikapata picha ni kitu kidogo kidogo ndio, lakini kitakuwa kimefunikwa. Basi alafu wakataja tena neno engine. Kwa hiyo nikasema engine, engine kwenye akili yangu ina click engine, kwa hiyo ni kitu kinaenda kwa haraka. Kwa hiyo kwa vyovyote nitapata shida ndio kwenye maji naogopa, lakini tutaenda kwa haraka sana, kwa hiyo nitafika haraka. Basi nikakaa nikatulia, nikamtumia tena message mume wangu, nikamwambia wamesema nitaenda kwa boti. Akaniambia sasa, na yeye anajua mimi ninavyoogopa. Yaani anajua mimi by the time naingia kwenye hiyo boti, yeye inabidi aweke msiba huko nyumbani, kwa sababu anajua mimi naogopa sana maji.
Akaniambia uambie kwamba wewe hutapanda hiyo, utasubiri saa 8 tu, hauna shida. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa naumwa sana, nimekuwa dhaifu kabisa, siwezi kufanya chochote. Nikamwambia acha tu tusubiri hivyo. Basi kweli wakafanya utaratibu, walikuwa busy wanapiga simu, wanaogopa sana. Usafiri wakawa wamepata, tukaenda eneo la tukio kupanda. Basi tulivyofika sasa, nasikitika kweli hizi picha hazionekani hapo. Sasa tulipofika pale tukasubiri, nikakuta kuna vyombo vingine viko pale, ni mitumbwi, mitumbwi iko pale. Kwa hiyo mimi nikawa sina wasiwasi, mimi nimeambiwa ya kwangu ni nini? Boti engine, boti engine. Kwa hiyo sina wasiwasi, najua hivyo havinihusu. Tumekaa pale. Sasa tulivyosimama pale, Pastor Bulengela anasimulia juu ya binti ambaye wakati wanakuja naye alipata shida sana kuingia kwenye ile pantoni. Kumbe naye alikuwa na ugonjwa kama wa kwangu. Alipata shida sana, anasema wakahangaika na amekazana kusimulia. Sasa hajui kumbe jinsi anavyomuelezea yule binti ndio mimi dalili zote, lakini Mungu alinisaidia. Nilikuwa nimekaa nimetulia, hakuna mtu aliyejua kwamba nina shida hiyo. Basi nimekaa pale nimetulia, nasimulia, nasimulia, naangalia maji, nikasema ndio hivi sasa itakuwaje? Lakini najua boti, engine na matumaini kidogo. Basi tumesimama, sasa mara ndio usafiri wangu umefika. Walikodi. Usafiri wangu umefika. Ni nini? Ni kama zile zilizokuwepo pale, ni mitumbwi. Ilivyofika ndio wamesogeza pale, ndio wanasema sasa inatakiwa nipande. Sikuamini, nikajua sasa mwisho wangu umefika. Na wakasogeza kweli, nikaingia, na Pastor Hamza Msese amesimama kwenye jiwe kidogo hapa juu. Nimeshaingia sasa. Ameomba kwa mamlaka kabisa, ameomba kama nafikiri ni kama lile ombi ambalo aliomba Yesu wakati anamfufua Lazaro, kwa mamlaka kabisa. Baba sijui nini nini, mimi namsikiliza. Nikasema sasa mtu anakuombea ombi lako la mwisho wakati unaingia kwenye jeneza lako, sasa unafanyaje? Si unaitikia tu. Nikaitikia amina, nikakaa pale. Pastor Philip George naye ameingia, dada Naomi ni shemasi. Basi tukaingia tukakaa pale. Tulivyokaa tukaanza kuondoka. Sasa kitu kingine tena, ile safari yote ilikuwa mbovu. Tumeingia tumekaa pale, ndio eti tena hicho kitu, kumbe sisi ndio tumetangulia. Ndio inakuaga hivyo eti jamani, huyo driver ndio yuko nyuma, sisi ndio tumetangulia, maji ndio haya hapa, tumekaa na maji level moja. Yaani kasema jamani, ndio tunaenda sasa. Tumeanza kwenda sasa. Nikawauliza tena ni muda gani, wakasema hiki kinakimbia ni nusu saa. Tumekaa maji level moja nusu saa. Nikamwambia siakimbize sasa, wakasema akikimbiza maji yanaingia. Basi nikakaa pale, nikawa na pasta anaimba imba pale, wananiongelesha mimi, akili yangu haipo kabisa. Najua basi sasa tumeendaenda kidogo, tupo katikati huko, ndio ghafla nafikiria, nikasema kufa, ukiingia ukiwa na ugonjwa huo unajua kabisa nitakufa. Yaani kuingia kwenye maji maana yake ni kifo. Sasa nikasema kufa nitakufa, lakini haya maji ndio nisiangalie, hata nisiangalie ndio yanishinde kabisa hivi moja kwa moja, hamna. Nikasema acha niangalie, nikaanza kuyaangalia, naangalia kutoka mbali kule, kwa sababu haya ya karibu nilikuwa nayaogopa. Tumekaa nayo hapa na hapa. Basi naangalia kutoka mbali kule, yanakuja mawimbi yale yanakuja, ni kama yanapita, yanakuja, nimeyakazia macho kabisa. Ndio mara ya kwanza kujua kumbe maji ni ya kijani. We mwenyewe hujui maji ni ya kijani. Kila siku unatudanganya maji ya bluu, kumbe maji ni ya kijani. Ndio niliona siku ile. Basi nikaangalia, yanakuja yale mawimbi mengi mengi, ni kama yanapita. Ndio kitu kikakliki kwamba kumbe maji hayana shida. Nikawa naangalia nikasema haya mawimbi yote kweli yatakuwa yana shida na mimi kweli? Hamna. Basi yakawa yanapita yanaenda. Ndio nikagundua ni kama unapita barabarani, una safari zako na mtu mwingine anapita pia. Wewe una safari zako na yeye ana safari zake, hayana shida na wewe. Kuona maji yale hayana shida na mimi, yameumbwa na yenyewe yanaishi, ndio yako kwenye maisha yao, yanaenda, na mimi na safari zangu, kwa hiyo hayana shida na mimi. Basi nilipopata hiyo nikapata utulivu wa hali ya juu, nikawa nimetulia kabisa. Wakati nipo kwenye hiyo hali, ghafla nasikia sauti inaniambia, ulikuwa unauliza uso kwa uso na Yesu Galilaya, ulikuwa unauliza habari za uso kwa uso. Hilo swali linarudia. Ndio nikagundua sasa kumbe Yesu yuko mule, ni Yesu yuko mule kwenye kile ameleta utulivu wa hali ya juu. Sasa unajua kumbe kwenye maji pia kuna makorogation.
Nilikuwa nayasikia hayo, kumbe kwenye njia ya maji pia yapo. Mimi nilikuwa najua barabara za kawaida. Basi baada ya kupata nikapata utulivu mkubwa, nikaona tena kama tunabembeshwa mule kwenye ule mtumbwi, yaani tunabembeshwa hivi, tunabembelezwa. Nikawa natamani, nikawa nimezama kabisa, niko kwenye ulimwengu mwingine, nikawa natamani hata tuendelee na ile safari, lakini mwisho tulifika. Sasa siwezi hata kukuelezea kwamba huo ugonjwa nimeteseka nao vipi, umeniathiri vipi, lakini ni uponyaji mkubwa kabisa. Ni kama vile sasa wewe uambiwe na mtu, daktari akuambie unaingia kwenye operation, una 50% za kupona, 50% za kufa, utasaini hiyo karatasi? Mimi sitasaini. Kwa hiyo ndio uso kwa uso. Yesu aliona huyu yeye anaganga wengine, huo ugonjwa anao nao kwa zaidi ya miaka 40, huo ugonjwa zaidi ya miaka 40. Siku ile, na anajua mimi ni mgonjwa mgumu, anajua kwa hali ya kawaida nisingeingia mule, lakini alifanya yote yale na kuumwa kule na nini, najua ilikuwa ni mipango ili aniponye. Yeye mwenyewe alikuja akaniponya. Yeye ndio tabibu mkuu, yeye ndio mganga wa waganga. Nataka kumtia moyo mtu ambapo tunaanza kabisa hii mikutano mwanzo kabisa, kweli mbili, kwamba mganga kwanza, mganga ajigangi. Kila mtu anahitaji msaada mwenzake au nguvu kutoka juu, lakini cha pili, Yesu ndio tabibu mkuu, tumtegemee yeye. Sisi madaktari tunafanya fanya hivyo, lakini anayeponya ni nani? Yesu peke yake. Mungu atubariki.